Biashara ni Damian Evans. Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki wiki hii anatarajiwa kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu kusitisha mchakato wa kura ya maamuzi kupitia BBI. Lakini ni vikwazo vipi ambavyo huenda Kihara akakumbana navyo katika mahakama ya rufaa kwenye kesi hii? Muremi Mwangi na uchanganuzi huo kwa kina.
Nobody can stop reggae.
Kauli iliyobadilika bila hata notisi baada ya mahakama kuu kupiga breki safari ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kuelekea kwa kura ya maamuzi chini ya mchakato wa BBI. Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki sasa akitarajiwa kukata rufaa rasmi wiki hii dhidi ya maamuzi hayo.
There's room to interrogate that position that this court is taking. And that room is in the Court of Appeal, and that room is still in the Supreme Court.
Lakini vikwazo vipi huenda akakumbana navyo Kariuki kwenye rufaa hii? Kulingana na wataalamu wa sheria, changamoto kuu ambayo huenda ikamkumba mwanasheria mkuu ni kikwazo cha muda, ikizingatiwa kuwa kura ya maamuzi ilipangwa kufanyika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Kimsingi, baada ya kukata rufaa, faili ya Kihara itawasilishwa kwa rais wa mahakama hiyo ili kubuni jopo la majaji ambao kisheria lazima wasikize pande zote mbili kabla ya kutoa maamuzi.
If it is at a stay application in the Court of Appeal, you are talking about 45 days, unless there is a miracle and super speed, which miracles always happen, so it is still possible. But in the normal course of things, an expedited application of stay would still take you 45 days. That is unless the stay is given without hearing.
The effect of this ruling or this judgment is dire. The consequences are far-reaching. And therefore, one way or the other, if there's an appeal, listen, constitute it, listen to it, or hear it out, make a decision within the shortest time possible.
We urge the executive and the judiciary to engage in harmonious processes that enhance the discharge of their actions. While respecting the doctrine of separation of powers, we urge the executive to set a sustainable precedent in obeying court orders.
The judges who also gave that ruling, they have to take cue of what the young people have actually going to get from this process of BBI. For them, they have already been sorted. They are living their best lives. They are having vehicles that have actually been given by government. They are having aides, elite squad, Reke, who are protecting their lives. What about the young people?
Lakini huenda Kariuki akakumbana na kizungumkuti zaidi kwa kile kinachodaiwa kuwa uhasama kati ya idara ya mahakama na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, uhasama uliotokota zaidi haswa baada ya Kenyatta kudinda kuwaajiri majaji 41, wengi wao wakiwa wa mahakama hiyo hiyo ya rufaa, licha ya kupitishwa na tume ya uajiri wa mahakama JSC. Kihara anaelekea kotini wakati wataalam nyuma ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wakipanga mikakati ya kufufua BBI kupitia bunge. Muremi Mwangi, KTN News.